Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi toka asubuhi hadi majira haya. Ninakushukuru Mungu uliyejaa neema na rehema kwa namna ambavyo umetutunza tangu asubuhi na hata umetukirimia neema ya kuwa hivi tulivyo. Mkono wako wa neema umekuwa pamoja nasi kila mahali tulipoingia na kutoka, na tumeuona wema wako kwa namna ya kipekee sana ukitufadhili, na rehema zako Mungu zimetuatamia. Majira haya ni wakati mzuri ambao Baba tunatamani tena kwenda kusikia neno lako la kinabii. Baba, kwa namna ambavyo yamkini hatukuweza kusimama vizuri kulitumikia kusudi lako katika siku ya leo, ninaomba Baba uturehemu, utusamehe tulivyofanya uovu, makosa na dhambi, na ninaomba utuoshe kwa damu yako Mwana Kondoo katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Na Baba yangu ninakubariki sana kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako nyingi ambazo zimetujalia kuwa hivi tulivyo kwa utukufu wako. Baba, ninakushukuru, wewe ndiye Mungu, wala hatuna Mungu mwingine. Katika jina la Yesu, karibu Bwana ukatusemeshe tena katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nikushukuru kwa jinsi ambavyo tumeambatana tena leo kwenye sehemu ya maombi yetu ya kinabii katika siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Tumekuwa katika harakati za kumtumikia Mungu kwenye madhabahu yetu hii. Tumekuwa na maombi ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ambayo tumekuwa tukifunga kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo kila mtu amekuwa nayo. Kuna wengine wamekuwa wakifunga siku ya Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine Jumapili. Na ni ombi langu na wewe pia mpendwa wangu ujituni, usikose katika wiki. Kama huna dharura, yamkini hauumwi, kama huna dharura yoyote, jitahidi angalau mara moja kwa wiki ufunge. Ukiweza kupita hatua hiyo angalau zaidi ya mara moja kwa wiki, utakuwa umepiga hatua kubwa sana kwenye maisha yako ya kumtumikia Mungu. Na jioni hii ninaendelea kujijenga na wewe. Majuma kadhaa nilisema ninataka tujijenge kwenye huduma na karama ya unabii, na kwa sehemu tulianza kuona namna ambavyo manabii wa uongo na wa kweli walivyo na tabia za utumishi katika karama hizo. Kwa tumekuwa tukitembea kujifunza kwa habari ya jambo hili. Mpendwa mwana wa Mungu, karama ya unabii ni mojawapo kati ya karama nyingi sana katika mwili wa Kristo. Karama ya unabii ni mojawapo ya karama 9 ambazo Paulo anazitaja kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Watu wengine wakafikiri karama za rohoni ziko 9 tu. Hili sio jambo sahihi. Roho Mtakatifu ana karama nyingi sana. Hapa Paulo anajaribu kutaja 9 tu. Sehemu nyingine unakuta anataja sehemu zingine, na kina Petro anafunua karama zingine, Bwana Yesu anafunua na karama nyingine. Kwa ziko karama nyingi sana. Dhamira yangu ninataka tujue namna ya kuitumia karama ya unabii na kutembea nayo kwenye kanisa. Karama ya unabii na karama ya kunena kwa lugha mpya ni karama mbili za msingi kwenye mwili wa Kristo. Ninapozungumza mwili wa Kristo namaanisha kanisa. Hizi ni karama za msingi sana kwa kanisa lolote, kwa Mkristo yeyote. Ni bahati mbaya tu kama kanisa hatujafundishwa vizuri kwa habari ya karama hizi. Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11, anasema, basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi kuna karama tofauti tofauti, bali Roho ni yeye yule. Tena tuna huduma tofauti na Bwana ni yeye yule. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Roho Mtakatifu anafunua kitu cha ajabu sana, kwamba kwa habari ya karama za rohoni, Roho Mtakatifu hataki mtu yoyote kwenye kanisa akose kufahamu. Anatamani kuona kila Mkristo anakuwa na uelewa wa kutosha kwa habari ya karama za rohoni. Anakuwa na utambuzi wa kutosheleza kwa habari ya karama za rohoni. Na mimi ninapoendelea kujifunza na wewe kwa habari ya karama hizi, ninamwomba Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aachilie neema ya karama hizi juu yako katika jina la Yesu, zikaweze kuoperate ipasavyo. Kwa hiyo unaona karama ya unabii inatajwa hapa, karama ya unabii. Kama haitoshi, kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3, maandiko yanasema hivi: ufuatilieni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kutoa unabii. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Ndio maana nilitangulia kusema karama za unabii na kunena kwa lugha mpya ni karama za msingi sana ambazo kanisa tunapaswa kuzitafuta kwa juhudi zote. Ni rahisi sana kwenye kanisa watu wakawa bize kutafuta karama za matendo ya miujiza na mambo kama hayo, wanasahau karama za msingi. Simaanishi karama zingine sio za muhimu kwenye kanisa, ni za muhimu kabisa, lakini karama ya kunena kwa lugha mpya na karama za unabii ni karama za msingi sana kwenye kanisa kama tunataka kuoperate vizuri. Tutajifunza jambo hili vizuri sana. Lakini karama ya unabii ni zawadi. Ni zawadi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tunaipokea. Okay, sijui nizungumze nini, lakini kwa lugha ya Kiingereza zawadi ambayo kwa Kiingereza inaitwa gift na award ni vitu viwili tofauti. Zawadi na tuzo ni vitu viwili tofauti. Karama ya rohoni ya unabii ni zawadi, sio tuzo. Kimsingi karama za rohoni ni zawadi tunapewa na Roho Mtakatifu, sio tuzo. Sio tuzo. Tuzo mtu huwa anapewa baada ya kuwa amefanya vizuri, ndio anapewa tuzo. Karama za rohoni sio tuzo, mpendwa. Karama za rohoni ni zawadi ambazo Roho Mtakatifu anatupa. Na kuna mazingira mengi Biblia inatuonyesha kwamba karama za rohoni tunaweza tukazipata kwa kuomba. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawa ameokoka akapewa karama za rohoni, lakini sio lazima awe mtu ambaye amekuwa kiroho. Anaweza akawa kabisa hajakuwa kiroho. Na wakati mwingine unaweza ukamkuta hata tabia zake zingine ni za kimwili kabisa. Nadhani wasomaji wa Biblia wanaweza kuwa wanajua hili kwenye vitabu hivi vya Wakorinto. Paulo alipokuwa anaanza kuandika barua hii, anaanza kuwasifu Wakorinto kwamba ni kwa habari ya karama za rohoni, hakuna karama yoyote kwenye kanisa. Kanisa la Korinto haikuwa nayo. Lakini angalia jinsi tabia zao zilivyokuwa.
Na ndugu, mtu akikwambia wewe ni Mkorinto unaweza kumtandika makofi kabisa. Maana yake wewe ni mtu wa kujichanganya kwenye wokovu. Kwa hiyo karama za rohoni, Roho Mtakatifu huwa anatupa kwa jinsi ambavyo sisi tunakaa au kutembea na Kristo. Kwa jinsi ambavyo tunakaa ndani ya Kristo, yeye anaweza akatupa karama. Tunaweza tukaomba akatupa karama hizi za rohoni. Anaweza akatupa. Tunda la Roho ni udhihirisho wa ukuaji wa mtu ndani ya Kristo. Lakini karama ni neema ambayo huwa tunapewa wala hatukustahili kwa sababu ya uwezo wetu au wa nguvu zetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba matunda ya Roho Mtakatifu yanakuwa ndani yetu kwa jinsi ambavyo tunaendelea kukaa karibu na Roho Mtakatifu, kwa jinsi ambavyo tunaendelea kukua na kumjua huyu Mungu. Lakini unaweza ukaona mwanzo kabisa hapa wa kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza mpaka 11, Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anafunua karama ya unabii. Kusudi lake la msingi ni kulijenga kanisa. Watu wengi wanafikiri kwamba karama ya unabii kusudi lake la msingi ni kuwaongoza watu na kuwakemea. Hapana, hapana. Kusudi la karama ya unabii, kusudi la msingi, kusudi la kwanza la karama ya unabii ni kulijenga kanisa. Tuwaruhusu watu kutumika kwenye karama hii ili kanisa liweze kujengwa. Tusiwaruhusu watu kuhudumu katika karama ya unabii kwa vitu ambavyo ni negative kwenye maisha ya wengine. Unamkuta mtu kwenye kanisa anasimama, anatoa unabii, anasema huyu ni mchafu, huyu ni mchawi. Unabii wa namna hii tusiruhusu, watumishi wa Mungu, tusiruhusu karama ya unabii kwenye Agano Jipya, kwenye public, kuzungumza mambo ambayo ni hasi kwenye kanisa. Haitaweza kutujenga. Kusudi la karama ya unabii ni kuwaleta watu kwa Kristo, kuwaleta watu kwa Kristo, kutuleta kwa Kristo. Ukiona vitu hasi, vitu negative kwa mtu ambaye yamkini tunahudumu pamoja naye, ni vizuri kumuuliza Roho Mtakatifu akupe neema ya ufahamu na hekima ya namna ya kumsaidia. Ni lazima utafute namna ya kumsaidia. Iko hivi, tunatabiri majibu. Tunatabiri majibu ya maisha ya watu na wala sio matatizo ya maisha ya watu. Na hii ndio unaweza ukaona utofauti wa unabii wa kweli na unabii wa uongo. Tunatabiri majibu ya maisha ya watu na sio matatizo ya watu. Mtu yeyote ambaye anahudumu katika karama ya unabii atapaswa kupokea neema kutatua matatizo ya watu na sio kutabiri matatizo ya watu. Unakuta mtu anatabiri matatizo ya watu halafu hana majibu ya matatizo ya watu. Huo sio unabii. Mungu ni solution. Nafikiri unaonaga watu wanasema Yesu ni jibu. Ni hakika Yesu ni jibu. Yesu sio wa kuja kutuambia matatizo alafu anatuacha bila kuwa na majibu. Yesu anataka kutusaidia tupokee majibu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu utaenda kutusaidia kukua katika neema ya karama ya kinabii. Ninamwombea mtoto wako usiku wa leo, neema ya ndoto, njozi na maono kudhihirika ndani yake. Unapoenda kumpa neema kupumzika usiku wa leo, usiache kusema naye Bwana, usiache kumsemesha mambo ya kimbingu, usiache kumdhihirishia Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamwombea neema mtoto wako huyu, wewe ukamtumie sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya kesho, ibada yetu ambao Mungu unaenda kuwa nasi sote. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutumia pia katika ibada zetu, ukajidhihirishe mguso wa kipekee kwa ajili ya ibada ya Jumapili ya kesho, ukawe katikati yetu Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu siku ya leo. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigeru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.